It's me Golden Voice once again, uko na mimi ndani ya Bongo Connect, na leo tunaenda kumzungumzia mwanadada mrembo, mwanadada fulani hivi mwenye figa hatari sana, anaitwa Mange Kimambi. Mange Kimambi ameongea maneno mazito sana akiwaasa kina dada waache kulukaluka. Ikumbuke siku ya leo ndugu yetu msanii bora sana, msanii famous sana, ndugu yetu Alikiba aliposti wimbo wake ule wa Dodo na chini aliandika Kikagula ataforce kutrend. Watu wengi sana walipata shida sana kugundua maana ya neno Kikagula. Ikumbuke kwamba watu wanamsifiaga sana ndugu yetu Alikiba kwa misemo yake. Ikumbuke kuna siku moja alimwambia hawezi kupatana na Diamond mpaka Diamond Platnumz atakapomrudishia penseli yake. Hadi leo watu walikuwa hawajui maana ya penseli ni nini. Inasemekana siri ya penseli anayejua sasa hivi ni Diamond na Alikiba tu, kwa sababu Diamond hakumjibu kitu chochote Alikiba. Alivyoambiwa tu arudishiwe penseli hakumjibu, ila kuna shabiki mmoja wa Diamond ndo alienda kumpelekea penseli fake. Lakini Alikiba alimsihi dogo aendelee kufanya mambo yake, asiingilie ugomvi ambao wamuhusu. Leo Alikiba ameposti picha wimbo wake wa Dodo na kuweka neno Kikagula. Watanzania wengi na wengine walianza hata kuandika habari za uongo, wakajua Kikagula labda ni mtu anayebishana naye kwenye muziki, ana force kutrend. Hawakupata jibu maana ya neno Kikagula ni nini, lakini baada ya muda tulikuja kuona maana ya neno halisi Kikagula ni nini baada ya Diva the Boss from Clouds FM. Yes, mwandishi wa habari kutoka chombo maarufu nchini Tanzania Clouds aliposema kwamba yes, kwa namna moja au nyingine amechoshwa. Amechoshwa na Alikiba kumfuatafuata, kwa sababu Alikiba amemfuata muda mrefu, ametulia, na akamwambia Alikiba mbona yeye siku zote amekuwa akimlilia, na saa juzi tu usiku ulianza kunililia, oh sweet nini baby turudiane, na nikakupa shit, I despise you, akimaanisha kwamba alimkataa na kumdharau, lakini Alikiba akaendelea kumlilia, lakini akasema mimi sio Kikagula. Kumbe Kikagula ni mtu mwenye umri ambao ni mtu mzee. Yani akasema mimi si Kikagula, I am 31 years old. Akasema miaka yake yote unayomuona dada Diva the Boss Lady ana miaka 31. Akasema mimi na miaka 31 bado ni kijana mdogo sana, usinizeeshe, mimi sio Kikagula. Sasa Mange Kimambi ile posti kwa namna moja au nyingine imemchoma sana mpaka ameamua kuongea mazito. Ameamua kuongea mazito, na naweza nikasoma kama alivyoandika kwenye page yake original Mange Kimambi Verify. Anasema ila vigagula tunanyanyasika jamani. Ushauri tu mwanamke hata ulale na Brad Pitt, it's never a good look kuadmit hadharani. Yaani kama mlikuwa mnakulana kimya kimya, hiyo ni siri yako, nenda nayo kaburini. Mkiendelea na tabia hii ya kujitangaza hadharani, yes, ulikuwa unalaliwa na fulani, mtaishia kuoa na sio kuolewa. Meaning itafika sehemu utakosa mume, itabidi ubebe mwanaume suruali ukamlee. Ila vigagula tunanyanyapaliwa jamani, vyombo husika viingilie kati, akimaanisha kwamba wanawake sasa wameanza kudhalilishwa. Basi vyombo vinavyodili, vyombo vinavyohusika na mambo ya kina mama waingilie kati, wasiitwe vigagula. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho, wale marafiki ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja miaka karibuni 6-10 sasa wamekosana, na mmoja wao amemuita mwenzake Kigagula na mwingine amesema muda si mrefu atatoa video inaonyesha picha zake zinazoonyesha kwamba sio Kikagula, ila huyu ambaye anaongea Kikagula atadhalilishwa hadharani. Endelea kuangalia Bongo Connect, tutakuwa tunakupa information, tunakuwa nakupa habari pindi tu zinapotufikia. It's me Golden Voice, and once again you are watching Bongo Connect. Don't forget to subscribe, to share and comment. Na jambo la msingi sana, yes, ambalo napenda kukumbusha ndugu mtazamaji ni kwamba yes, mtu wa kwanza kucomment kwenye video mpya, kwa mfano video hii inayozungumzia, mtu wa kwanza kucomment kwenye video hii ya Kikagula atapewa vocha ya buku. Comment.
Andika namba yako pale mwisho, basi tutakupa vocha buku. Endelee kufurahia kipindi hiki ambacho muda mwingi watu tuko lockdown, watu tuko quarantine. Thank you for watching.